Karibu katika kipindi kingine, kipindi ambacho kwa kweli tunaweza kuendelea katika siku ya leo, ikiwa ni msimu wa makambi tunaoendelea kwa sasa wiki hii kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 26, ambapo kwa kweli sasa hivi tunaendelea makambi katika eneo la Kibera na viunga vyake, ikiwa ni kusini mwa jiji la Nairobi katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya. Basi hapa nina mwalimu ama nina mwenyekiti wa kwaya ya Mbiu ambapo ni mojawapo ya kwaya ambazo ni kuu tumeweza kualika katika siku ya leo. Basi mwalimu, pengine kwa majina uweze kututu unaitwa nani kwa majina, alafu kisha tuweze kuendelea.
Oh, asante. Mimi kwa majina ninaitwa Baraka Elisha Owino.
Baraka Elisha Owino.
Yeah.
Naam, unatoka Mbiu. Naam. Basi kidogo tu hapa Kenya huwa tuko na kuna dhana kwamba Mbiu iliweza kutokea upande wa kule maeneo ama katika kwaya ya Angaza. Pengine tupate historia fupi tujue ukweli uko wapi.
Okay. Inaweza ikawa ina sound na ukweli kidogo, la japokuwa Angaza ni kwaya, ila Mbiu pia ni kwaya. Chimbuko letu kweli tumetokea kanisa la Manzese. Pale ndio ilikuwa kanisa mama. Mwaka 1995 ndipo tuliweza kujitenga na tukawa kundi la Tandale. Kutoka pale Manzese mpaka Tandale sio mbali, ni distance ambazo ukatembea hata kwa miguu. Kwa hiyo tulivyofika pale kwenye kundi, ndio sasa tunajua tumeshakusanyika, tukaamua tuanzishe kwaya, ndio tukapatikana sisi
Asante sana. Kwa hivyo sasa tumeweza kuclear hiyo dhana, tumeweza kuiondoa kwamba sisi unajua hapa Kenya wote tunajua kwamba hii ilitoka wapi? Ilitoka Angaza.
Manzese Angaza.
Kwa sababu kuna baadhi ya waimbaji walikuwa sura zao zilikuwa zinafanana na watu wa kutoka Angaza. Naam, katika safari ya uimbaji naona kwamba umeweza kutembea vizuri na nyimbo zenu kwa kweli zinapendwa hapa nchini Kenya.
Sasa
Na pengine tuambie mmefikisha katika santuri muonekano ngapi?
yeah. Mpaka sasa hivi tuna santuri muonekano 5, na tunapoongea na wewe kuna na nitoe kama exclusive sasa, kuna kitu kiko jikoni ambacho tumeshamaliza kuifanya kila kitu na imebaki tu kwa mafundi wetu ndio wanaimalizia malizia, ambayo itakuwa ni ya 6 sasa. Very soon itakuwa hewani.
Pengine tuweze kutupatia tu, pengine tu kutuonyesha tu tuweze kujua ni inaitwaje title ya wimbo.
Hata title hatujatengeneza, wewe stay kwamba ni surprise inakuja.
Naam, asante sana.
Yes.
Basi najua kwamba kwaya ziko na changamoto nyingi. Najua ukiangalia hapa Kenya tuna changamoto zetu. Nyinyi mmetembea sana katika mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki na Kati, na Kenya ni mojawapo, na mmeweza kuwa na ule uhusiano wa kwaya za Kenya pamoja na Tanzania. Unaona kwamba zile changamoto zenyu na changamoto za Kenya za kikwaya unaweza zilinganisha vipi?
Okay. Kwa kweli changamoto za kwetu na za Kenya siwezi nikazilinganisha kwa sababu mimi kwaya za Kenya sijakaa nao sana, na mostly kwenye makanisa ya Kenya wanapotuita kama mlivyotuita hapa, hatukuti kwaya ambayo ni strong, ni stable. Mara nyingi tunakuta kwaya zao zipo kama hapa. Tokea nimekuja sijaona kwaya. Sasa hatuwezi tukalinganisha na wakati hata kwaya yenyewe sijaiona.
Kweli
So,
Naam, naam. Lakini umetembea tembea, najua ni sawa, inaeleweka, lakini najua kwamba kuna ile inaitwa, wanasema kwamba inaitwa ile tutasemaje, katika ku attend
yes. Ni kweli kuna baadhi ya kwaya tunazifahamu, ila Kenya sisi TZ tunawaheshimu sana kwa groups, vikundi tunawajua, tulikuwa tunawafahamu Capstone, kuna vikundi vingi ambavyo kwa kweli viko stable kutofautisha na kule kwetu Tanzania.
naam.
Lakini katika hizi kwaya za kanisa kwa kweli naona kama kule kwetu ndio kuna kwaya ambazo ni stable zaidi ya Kenya. Japo kuwa Kenya sio kwamba hazipo, zipo kwaya ambazo tunazifahamu kama Starehe, tunajua wanafanya vizuri ndio, lakini kwa ujumla wake kwaya kuu hizi za kanisa kule kwetu tuko serious zaidi ya nyinyi.
Naam, tukuje upande wa nyimbo, walimu wa nyimbo. Sana sana hapa Kenya huwa kidogo tunatafuta walimu kutoka kule upande wa Tanzania, na wapo wanasema kwamba wana nyimbo lakini sasa hakuna mahali pa kufunza kwa sababu kwaya nyingi zimeegemea Tanzania. Je, nyinyi mialiko ya walimu kutoka Kenya kwenda kufunza Tanzania ipo?
Wanatuamini zaidi wanavyojiamini.
Kwa hiyo sisi tunaona kama wenyewe ndio wanafuata sana kule kwetu. Kwa hiyo hawajitangazi, kama wapo hawajitangazi. Kwa hiyo ni vigumu kuwafahamu, lakini ninaamini kwamba watakuwepo na lazima watakuwa wanatunga jumbe ambazo ni nzuri, kwa sababu wale wa Tanzania na wa Kenya wote tunatumia reference moja ambayo ni Bible. Kwa hiyo lazima watakuwepo ambao ni wazuri, ila sasa kwa sababu tu hawajipi promo kama ambavyo ule wa kwetu wanajipatia promo, wanafahamika hadi mnakuja mnawaita nyie.
Naam, tukuje katika upande wa mialiko, mtu akitaka kualika vigezo ni vipi?
Kwa kwaya yetu sisi ya Mbiu, kuna channel tu zile za kikanisa, za kanisa ya Kiadventista. Andika barua, inapitia conference, inaenda union, inakuja kule kwetu pia inapitia kwenye hizo channel, alafu tunapata kitu kinaitwa service request. Tukipata hiyo inakuwa imekamilika kwa safari.
Naam.
Yes.
Changamoto ni zipi katika kwaya ya Mbiu?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu sisi ni binadamu, unajua.
Naam.
Ya, kwa hiyo kama binadamu lazima changamoto ziwepo. Kuna changamoto katika issue ya uimbaji. Unaweza ukaenda sehemu mmealikwa, labda mkafika mkakuta PA, unajua uimbaji pia ni PA, ukakuta PA wakakuaminisha kwamba bwana hapa kuna PA system nzuri ya nguvu, ukadi ukaacha ya kwako ukaiacha ya kwako kidogo, ukafika pale ukakuta ni tofauti.
Na nguvu sana. Naam, naam, naam.
Sasa wanakwaya wanakuwa wana push, wanatumia nguvu kubwa, na kama mnakuwa mmealikwa kwa muda mrefu, sauti zinakuwa zinakauka.
Naam.
Hiyo ni changamoto mojawapo, lakini changamoto zipo nyingi ambazo zinatukabili pamoja na kiuchumi na vile unajua, wanakwaya pia ni watu ambao wanaendesha maisha yao na familia yao. Kwa hiyo tunapotokea sehemu kama mialiko kama hii, natakiwa tena waombe, wengine waombe ruhusa makazini, wananyimwa, wengine wanaforce namna ambavyo wanaweza jinsi ya kuacha familia, vitu kama hivyo. Changamoto nyingi sana, mpaka unaona watu wamekuja wote hivi, tumemenyana sana mpaka tumefika hivyo. Yes.
Naam, swali la mwisho mwalimu, unajua kwamba muda pia huturuhusu. Sasa kuna baadhi ya wanakwaya wenu kidogo wanatuchanganya changanya sana, kwa sababu kidogo utaona kule nyimbo kwaya zingine, kidogo utaona kule kwingine.
Okay.
Kama changamoto mnatatua swala hilo vipi?
Na okay. Mwanadamu ni dynamic. Na kanuni zetu za kanisa ziko wazi. Pale unapokuwa kanisa jirani ndipo hapo unapotakiwa kusali. Na sisi watu wa mijini nyumba zetu ziko mifukoni, hatujajenga wengi. Kwa hiyo leo utamuona mwanakwaya yule anaimba kwaya ya Mbiu, lakini baada ya muda mchache anakuwa amehama maeneo yale, labda amehamia eneo lingine ambayo yuko jirani sana na kanisa la pale.
Kweli.
Kwa hiyo kwa sababu kuimba ni talent yake, hawezi akakaa ndani. Kwa hiyo anajikuta ameenda amefanya huduma pale, ikitokea tena amerudi pale, unampokea anafanya kazi ya Mungu, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hamwezi mkasema kwamba wale ni wakule hawa ni wa huku. Hapana, ndio hivyo.
Mwalimu, kuna kitu moja ningependa uweze kusafisha nchini Kenya kwamba kuna hii dhana inaendelea kwamba kuna baadhi ya wanakwaya ambazo waliweza kutimuliwa katika kwaya yenu wakaenda kujiunga kwaya ya Salasala. Je, ni ukweli ama walihama kihalali?
Hiyo ni dhana kama ambavyo umeisema.
Ni dhana kwa sababu najua hatujathibitisha, ndio maana unajua ni mwalimu wa kwaya hiyo, na wengi tu walikuwa wanaimba katika kwaya yenu, mwenyekiti, naam, walikuwa wanaimba kwa kwaya yenu.
Yes. Mwenyekiti wa kwaya, yes.
Sasa hivi kidogo wakamia kwaya nyingine, walikuwa kiasi cha haja. Ndio sasa kuna uvumi unaona kwamba walitimuliwa kutoka kwaya. Sasa pengine uweze kusafisha, tujue ukweli uko wapi.
Sawa, kutoka kwangu mimi ambaye ndio natoka kwenye kwaya na ndio mwenyekiti wa hiyo kwaya, hakuna mwanakwaya aliyefukuzwa. Ila tu ni kuhama kama hivyo ambavyo nimekuambia, wale watu walitoka wakawa wamehama maeneo yetu pale, wakawa wameenda kwenye maeneo ambayo kanisa la Salasala ni jirani. Kwa hiyo wakawa wamejiunga pale, kitu ambacho kimeweza labda kupelekea watu kuona hivyo, kwa sababu walikuwa ni namba kidogo ya watu ilikuwa ni kubwa, kwa almost kama watu watano sita hivi, lakini Haimaanishi kwamba mtu wakitaka kuhama hawakuambiana, lakini walijikuta wamesha wako maeneo yale, na kwaya ambayo ilikuwa jirani pale ni Salasala, wakajiunga. Alafu pia tuna mahusiano mazuri sana na wao, hata wao wanakuja. Nadhani wewe ni shahidi, ulimuona hata Mr.
Nimeona.
alikuja hapa na tukanani.
Naam.
Yes, yeah.
Naam, nashukuru sana, asante sana msikilizaji kwa kuweza kujiunga nasi na Mbarikiwa TV pamoja na Kibra SDA TV. Nimekuwa na mwenyekiti wa kwaya ya Mbiu ambayo ni kwaya kuu katika makambi ya Kibra mwaka huu 2023. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Victor Muturi.